Nataka nifundishe neno kuhusu baraka ya kujenga nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kabla sijaleta neno, nataka niweke wazi. Juzi niliwaambia kwamba tunahitaji mabati. Mahali tunapokaa hapana hata kivuli. Na kuna mahali Mungu ametubariki, tulimuomba na Mungu ametusikia. Supigie Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo juzi nikazungumza nikasema habari za kujenga nyumba ya Mungu si lazima uwe umeokoka. Naweza kuwa hujaokoka, lakini ndani yako nasikia muamsho wa kujenga nyumba ya Mungu. Kwa sababu kuna watu ambao wameokoka lakini hawana uamsho wa kujenga nyumba ya Mungu. Inapofikia wakati wa kujenga nyumba ya Mungu huaga wanatoroka kanisani. Wanatoka watu hawajaokoka, wengine hata ni walevi, lakini ndani wana uamsho wa Mungu wa kujenga nyumba ya Mungu. Sasa imefika wakati ambao tunataka kujenga hema la Mungu au nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji mabati, mbao pia tutazipata humo humo, misumari pia tutaipata humo humo. Kwa hivyo ninachoomba, nataka mchango wa mabati, na nikasema mabati ambayo tutanunua ni mabati ya mita 3. Mita 3 si mita 2.5 wala mita 2. Nataka mabati ya mita 3 3. Tumeulizia mabati ya Dumzazi mita 3 wamesema ni 1400 moja. Na pia kuna miti pale, kuna mikoko, kuna mivinje. Wakasema mti mmoja ni 180. Mkoko, mvinje wamesema ni 350. Kuna misumari, kuna migamu miti pia wamesema 200 mti mmoja. Na kuna mbao za 2x2 wamesema futi moja ni 24. Kuna misumari ya mabati wamesema kilo moja ni 250. So ni baadhi ya vitu ambavyo tunavihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dalili moja ya kuonyesha kwamba muda wetu wa kukaa hapa umeisha. Pigia Bwana Yesu makofi. Muda wetu wa kukaa hapa umeisha. Kwa hivyo ninaomba, ukijua kwamba wewe ni Mkristo, unaweza kuwa na dhehebu lako, lakini wakati wa kujenga nyumba ya Mungu, wakati unasikia mwamsho ndani, kuna baraka ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu anaweza kuwa hajaokoka, labda ni Muislamu, labda hata hajamjua Mungu, na ndani yake anasikia kiu ya kutoa mchango wake kwa ajili ya kanisa la Bwana. Kuna baraka yake juu yako na familia yako. Kwa hivyo huo ndio ujumbe ambao leo nimetaka kuweka wazi, kwa sababu muda wa kukaa hapa umeisha. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen.